Mechi ya kwanza ya kimataifa anapata ushindi ugenini Juma Mgunda. Pongezi kubwa sana kwake.
Kabisa. Na pongezi kubwa kwake licha ya changamoto nyingi za nje ya uwanja ambazo alikutana nazo kabla ya mchezo, kelele nyingi pia kwenye mitandao ya kijamii, mambo mengi, taharuki nyingi sana zilitokea au taharuki kubwa ilitokea pia, namna ambavyo mpaka anauendea mchezo, unaona kulikuwa na presha kubwa sana ya Simba nje ya uwanja kuliko pengine ya ndani ya uwanja, kwa sababu ya mambo mengi ambayo yalijitokeza katika siku za hivi karibuni, tangu ile siku ana safari ya kwenda Malawi mpaka kuelekea katika mchezo husika. Nimependa namna ambavyo Juma Mgunda ameweza kuzima baadhi ya kelele ambazo zilikuwa zinazungumzwa, baadhi ya maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa, sio tu kwa vitendo, lakini kuonesha kwamba mimi nimesikia, lakini ukiachana na hayo maneno kuna uhalisia wenyewe ambao utakwenda kufanya kazi na utakwenda kuzungumza. Lakini nilipata nafasi pia kusikia kile ambacho alikuwa anakizungumza kabla ya mchezo. Alikiri kwamba Simba ni timu kubwa anakwenda kupata uzoefu na kupata somo jipya ama funzo jipya kwenye haya mashindano, lakini kufanya kazi wachezaji wakubwa kama kina Shabalala na baadhi ya nyota wengine kina Aishi Manula. Maana yake ni kwamba alikuwa anaingia katika haya mashindano licha ya hizo pressure ambazo tunazungumza, lakini alikuwa anajua kwamba hii timu inahitaji kitu gani baada ya dakika 90. Hii timu ilikuwa na staili yake ya kucheza pengine mara baada ya dakika 90 wakati kupata kitu fulani, hata kama pressure ingekuwa ya ugenini. Kwa hiyo wanajaribu kuangalia mazingira ya ushindi wa Simba. Ulikuwa ni ushindi ambao umeonekana mechi kuwa nyepesi kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo hawakutaka kwenda navyo kwenye mchezo ambavyo vilikuwa vinalazimishwa pengine viingie kwenye mchezo, kama watu ambao pengine wangekuwa hawajashiba kisaikolojia, kwa maana ya kelele zilikuwa nyingi, mwalimu angebeba mawazo ya nje ya uwanja angeenda kwenye mechi, basi usingekuwa wamesimama vizuri na kufanya mechi kuwa nyepesi kwa upande wao. Kwa hiyo utampongeza Juma Mgunda, utapongeza pia na staff wengine wa Simba kwa sababu kile ambacho kinazungumzwa kilikuwa kinaathiri moja kwa moja benchi lote la ufundi, kwa inaathiri moja kwa moja mpaka kwa wachezaji. Na wachezaji walikuwa wanaona au walikuwa wanasikia pengine kupitia mitandao ya kijamii kile ambacho kinazungumzwa, lakini wakaweka pembeni na wameingia kwenye mechi, wameenda, wamecheza, wameshinda. Lakini mbali na hivyo, tunakuja kuangalia opponent ambao alikuwa anacheza naye Simba. Ni sio opponent wa kubeza. Tulimuona Nyasa Big Bullet alipokuja hapa kwenye CECAFA, lakini wajaribu kwenye Kagame, wajaribu kuangalia mazingira ya moja kwa moja kile ambacho kinazungumzwa kwenye fomu ya Nyasa katika siku za hivi karibuni na fomu ya Simba pengine tangu kumalizika kwa msimu uliopita na kuanza pengine kwa msimu huu. Ukilinganisha na aina ya matokeo ambayo Simba aliyapata ya sare ambayo mawili kwa mawili dhidi ya KMC wakati wanauendea katika huu mchezo.
KMC.
Maana yake Nyasa walikuwa wanawaona Simba na walikuwa wanawafuatilia na walikuwa wanajua kitu ambacho kinakwenda kutokea pengine, au walikuwa wanajua Simba hapo katika situation ya namna gani katika siku za hivi karibuni. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ngumu, lakini Simba akatumia uzoefu, akatumia ukubwa wa wachezaji wao kwa maana ubora, lakini wakaweza pia kutumia hiyo mindset nzuri kwamba tuachane na mambo ya nje ya uwanja, twende tukacheze mpira, kitu ambacho ndio kimetufanya tufike hapa. Na hata jana kwa watu ambao walikuwa wanafuatilia interview za kina Aishi Manula walikuwa wanazungumza kwamba kwa hiyo katika huu mchezo sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri kwamba tunakwenda kushinda mechi ama tunakwenda kupata matokeo chanya kwa upande wetu, kwa sababu waliamini kwamba mwisho wa vyote hivyo ni lazima wataingia dakika 90 za mechi na watacheza. Yaani hakuna namna ambavyo ungeweza kuskip hicho kipengele cha kucheza mchezo. Kwa hiyo lazima warejee mchezoni na washinde mechi. Na hata ukiangalia mechi jinsi ilivyokuwa inachezwa, unaona namna ambavyo kipindi cha kwanza kilikuwa nusu nusu, lakini kipindi cha pili pressure ilikuwa kubwa kwa upande wa Nyasa kwenda kuwashambulia Simba, lakini Simba wanaweza kuona ambavyo walizima hayo mashambulizi kwa kuruhusu ama kwa kutengeneza mazingira au kupata goli la pili ambalo lilizima ama lilififisha kabisa matumaini ya Nyasa kurudisha lile bao. Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri, changamoto zilikuwa nyingi za nje ya uwanja, lakini Simba mwisho wa wote wanaondoka na mabao mawili ambao yanawatanguliza mguu mmoja mbele katika mechi ya marudiano, wakiwa na wakati mzuri pengine katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na wanawezekana wakawa wanaweza kutuonesha bora ya kile. Lakini kikosi cha Simba ukiangalia kuna baadhi ya nyota ambao walikuwa hawajaanza. Unaweza ukasema wangeweza wana kutengeneza matokeo ya moja kwa moja au impact chanya kwenye kikosi. Angalia John Bocco anatokea bench anaenda anafunga. Wakati kwa ameanza pili moja wa bora sana anafunga. Lakini unajaribu kuangalia kuna mazingira ya akina Okra, akina Okwa, wachezaji ambao wana nafasi kubwa kuja kubadilisha matokeo katika mechi ya marudiano pia katika uwanja wa Benjamin Mkapa ama kuja kuboresha kile ambacho Simba alikuwa amekifanya. Kwa hiyo haikuwa tu mechi, Ilikuwa ni mechi ambayo mapambano yalikuwa mengi ya masuala ya kiakili, lakini pia namna ambavyo mtu anaweza kuhimili kiasi gani kwenye aidha changamoto za nje ya uwanja ambazo anazo pindi ambapo anaelekea kwenye mechi. Kwa hiyo mwanzo mzuri kwa Juma Mgunda kwenye mechi ya kwanza, lakini mwendelezo mzuri wa matokeo mazuri pia kwa Simba katika mashindano ya ligi ya mabingwa ama mashindano ya CAF kwa ujumla wake, kwa sababu ukiondoa msimu ambao walikuwa wanacheza Simba chini ya mwalimu Patrick Aussems ambao walifungwa mabao 14 back to back, yani walicheza walifungwa matano Ahly, wakafungwa matano na Vita, wakaja kufungwa manne kwenye robo final na TP Mazembe. Msimu uliofuata hapo walikuwa na Sven, wakafanya vizuri ama wakapunguza ile magoli ya kufungwa, lakini walivyokuwa pia na Gomez tulishuhudia walikuwa na mwendelezo mzuri wa kupunguza ile magoli ya kufungwa, wakaanza kupata na matokeo ya kuridhisha ugenini, ikiwemo kumfunga Vita Club nyumbani kwake, goli la Mugalu kwa penati, wakaenda kutoka bila bila na Al Merreikh Sudan, wakawafunga hapa Sudan zaidi ya mabao matatu, wakawafunga Vita mabao matatu na kuendelea, wakaenda kufunga bao moja na Ahly kule ugenini. Unaweza kuona mazingira ya ukomavu wa Simba, lakini angalia kwenda kuchukua alama moja kwenye mchezo wa Gendarmerie ugenini. Angalia mazingira ya ukomavu na uendelezo wa kiwango bora cha Aishi Manula kwenye mechi ya ilikuwa ni ASEC, alifuta mkwaju wa penalty. Maana unaona namna gani ambavyo Simba wamekuwa wanaendeleza ile standard ya ule mwendelezo wao kuwa na matokeo chanya au matokeo mazuri umekuwa bora.
Naam.
Kwa hiyo imekuwa sehemu mwendelezo licha ya presha kubwa ambayo walikuwa nayo, lakini wamefanikiwa kuwini kibarua chao cha kwanza katika mechi ya away ambapo kuja kumalizia katika mechi ya nyumbani.